Imekuwaje? Uliniambia mtoto anaendelea vizuri.
Alianguka na mimba ikawa imeharibika.
Kwa nini? Kwa nini anakuwa mzembe kiasi hicho?
Suzi hajarudi nyumbani tangia jana na simu yake haipatikani kabisa.
Pengine atakuwa yupo nyumbani kwake, kwani umeenda kumwangalia?
Haina shida. Nilikuwa na mwanamke mwenzangu, ndio maana nikakusaidia. Vipi lakini? Imekuja mpaka umeumia au ulivamiwa na vibaka kwa kuibia?
Sasa wewe unamjua Suzi kuliko mimi rafiki yake wa muda mrefu. Eh? Wewe una mwezi tu unamjua Suzi.
Miezi miwili bwana.
Nyota uangaza kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Subiri kwanza. Umesema nani?
Sweet na James.
Na hapo awali ulisema unamtafuta nani?
Kelvin. Kelvin ndio mwanamume ambaye Sweet amemdanganya kuwa na mimba yake.
Na huyo James ni nani?
Rafiki yake na Kelvin. Yaani sijawahi kukutana na mtu anayejiita rafiki na bado anamfanyia rafiki yake ubaya.
Huyo James ni mfupi hivi, alafu anapenda kuvaa heleni. Amechora matatu.
Umejuaje? Vipi Ana? Upo sawa kweli?
Hao washenzi sitoacha. Sitoacha kwenye hili. Watalipa kwa hili.
Baby, nimeondoka, nimesafiri kikazi, sitakuwepo kwa muda. Kama nilivyokuambia, simu ilizima na umeme huku ni wa shida sana. Sikuweza kuichaji. Na nilipopata sehemu ya kuchaji, mtandao ukawa haupatikani mpaka leo hii. Bado kidogo, kuna kazi nyingi za kufanya. Nikimaliza nitarudi tu.
Sasa nimemtuliza James. Arudi na kufocus kwenye mambo yangu.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza.
Wakaka vipi? Kuna vyumba vya watu bila kupiga hodi. Ustaarabu wapi?
We nani?
Naitwa Suzi. Na wewe ni nani?
Kabiru. Ana yuko wapi?
Oh, kumbe wewe ndio Kabiru.
Ndio, Ana yuko wapi?
Amehama.
Amehama? Lini? Kaenda wapi? Na mbona upo wewe?
Amehama leo. Na kuhusu alikokwenda sipajui. Kingine, ameniacha hapa kwa sababu chumba kilikuwa bado kina kodi na mimi sina pa kwenda. Kwa hiyo nikaamua kuishi hapa.
Hujui kabisa sehemu alipoenda?
Ndio sijui, jaribu kumpigia labda anaweza akapokea.
Hapatikani.
Hilo sasa si tatizo langu. Unaweza ukaenda. Kingine, siku nyingine jaribu kuwa msalamu kwenye vyumba vya watu. Huwezi kuingia bila kupiga hodi, hata kama wewe mtu umezoeana naye sana. Sawa. Unaweza ukaenda.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ana, unafanya nini hapa?
Nafanya nini? Nipo nyumbani kwangu.
Eti? Unamaanisha nini ukisema upo nyumbani kwako? Hapa ni nyumbani kwa mpenzi wangu. Hebu niambie Kevin yuko wapi?
Huyu hapo.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Utaendelea kuwa hivi mpaka lini? Mtoto ameshakufa. Tuendelee na maisha mengine, mke wangu. Nilikuwa na wazo. Kwa nini tusiasili tu mtoto? Yaani wewe ni uendelee kujifanya una mimba. Miezi 9 ikifika tunaenda kuasili mtoto mchanga, tunajifanya ni wa kwetu. Nimekupa kama wazo tu. Fikiria.
Siwezi kumwacha aliyemuua mwanangu abaki hai. Lazima nikamue na yeye.
Ana, umefuata nini hapa?
Amesema eti kahamia. Muangalie. Amejiingiza ndani kwako bila ruhusa yako Kevi. Hebu mwambie aondoke bwana. Asije akanipa stress. Unajua daktari amesema sitakiwi kuwa na stress kabisa. Sio nzuri kwa mtoto.
Mimi mwenyewe daktari kaniambia nisiwe na stress. Maana sio nzuri kwa mtoto wangu pia.
Mtoto?
Ndio Kevi. Hizi ni habari nzuri kati yangu mimi na wewe. Na tutaki tuongelee hapa nje. Karibu ndani.
Unamaanisha nini wewe?
Ah, stop girl. Hizi ni habari za mume na mke. Kwa hiyo tunaomba utupishe, sawa? Ulipokuja kumwambia Kevi kuna mimba yake, sikukuingilia. Kwa hiyo naomba unipe nafasi bibi, Madam Sweet. Na wewe utaingia uingii?
Kwa nini unafika sasa hivi James? Akati nimekwambia ufike muda mrefu.
Hapa nimekuja nikikimbia. Tena nimechukua pikipiki. Sasa unataka niwahi kiasi gani? Kwani kuna tatizo gani madam? Mbona uko juu juu? Hai hai, vipi?
Yaani ana ameharibu kila kitu. Amemwambia kila kitu Kevi.
Unamaanisha nini kila kitu? Kila kitu? Ikiwa kila kitu, si ndio?
Yaani inamaanisha hivi. Amemwambia kwamba ana mimba yake na amehamia pale kwake.
Oh. Afadhali.
Afadhali? Kuna uafadhali gani hapo? Akati mimi nafasi yangu ya kuwa na Kevi ndio inapotea kabisa.
Tulia kwanza Madam Sweet.
Uwezi kuniambia nitulie kwenye hii hali. Akati ana amerudi tena kwenye maisha ya Kevi.
Sasa madam, ukiwa na jaziba itasaidia nini? Tunatakiwa kujua haswa ni nini kimemrudisha Ana kwa Kevi. Na kama Kevi kamkubali, maana haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho kama alivyomtelekeza awali.
Yaani sidhani kama kamkataa kwa sababu ameitwa nikiwa pale pale. Kevi hakupepesa hata jicho. Yaani akakimbilia ndani kama mbwa kaona mfupa James.
Sasa subiri kwanza niende kwa Kevi, nikaongee naye, nijue nini kinaendelea.
Yaani hata sijui huyu mjinga Kabila anafanya nini. Haya sasa, wewe nenda kwa huyu Kevi, mimi naenda kwa Kabila.
Utakaa tuongee au utaendelea kusimama?
Ana, hebu niambie ukweli, wewe umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Na umeingiaje ingiaje ndani kwangu?
Kwa kutumia ufunguo unipatiaga.
Ana, mimi nilikuwa nimeshaanza kukusahau tayari. Nilikuwa nimeshaamua kumove on na kuendelea na maisha yangu. Yaani umesharudi hapa uanze kunichokoa chokoa nianze kukufikiria wewe tena jamani. Tunafanyana nini hivi?
Nimerudi na nimehamia hapa. Ukienda chumbani utaona mabegi yangu.
Hivi Ana, unaona ni mchezo eh? Unaona sifa kucheza na hisia zangu, si ndio? Hivyo unavyokuja na kuondoka muda unaotaka wewe. Unaona ni sawa eh?
Nisamehe sana Kevi. Unajua mimi sikuachana na wewe kwa sababu ulinisaliti au sikuamini tena. Iliniuma sana kwa sababu ulishindwa kunipa kiwango kikubwa cha uaminifu wako. Kiasi cha kwamba ulishindwa kunishirikisha mambo yako hata nilipokuuliza. Nilijihisi mimi sio mpenzi mzuri kwako Kevi.
Na huyo bwana wako Mwarabu umemwachia nani?
Hebu achana naye, sio muhimu hapa. Unajua mapenzi yangu mimi na yeye ilikuwa ni ya kufosi tu.
Ana, mimi unanichanganya, yani unanichanganya. Unanichanganya kweli kweli yani. Aya, na masuala sijui ya nini, sijui masuala ya mtoto mimi na wewe yanatokea wapi?
Ni kweli Kevi, nina mimba yako. Na sasa naelekea miezi 3.
Unasema?
Embu kaa bwana. Unavozunguka zunguka huku na kule, ndio atarudi au nini?
Kakimbia. Yule mwanamke nilimpa nafasi nyingine na kakimbia, sijui kakimbilia wapi sasa hivi.
Huu sasa naona ndo mwisho wenu kabisa.
Mimi na Ana bado hatujamalizana.
Hivi wewe mbona unafanya kazi ya kipumbavu sana? Eh? Nimekupa kazi kadogo tu pia umeshindwa kufanya.
Nisikilize wewe dada. Sasa hivi niko vibaya mno. Naomba uniache tafadhali.
Na kuacha vipi sasa? Eh? Akatushaniharibia mipango yangu yote. Umemruhusu vipi Ana hame nyumbani kwako na kwenda kwa Kevi kumwambia kila kitu kuhusu mimi?
Umesema yuko wapi?
Dakika hizi ninazoongea, Ana yupo kwa Kevi anapika na kupakua. Hivi umeshindwaje kumchunga mwanamke wako wewe?
Unaweza kanielekeza anwani ya huyo? Lakini Kevi wewe si mwanaume wako. Uliko wapi mpaka Ana anaingia ndani anajitawala?
Hilo sio la muhimu. Ninachotaka mimi kwa sasa, nenda kamtoe yule mwanamke wako nyumbani kwangu muda huu.
Basi nihitajia anwani niende.
Sawa, nakuelekeza.
Mambo vipi? Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasanua wale wote wapenzi na wafuatiliaji wa simulizi kali za hadithi za kusisimua, kufurahisha, kuburudisha na kuelimisha pia. Sasa basi, ujanja ni nini? Ujanja ni Simulizi Max. Hii ni application ambayo itakupatia kitu roho inapenda na kukuacha ukiwa na burudani muda wote. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuingia Play Store, utasearch Simulizi Max, utainstall kwenye simu yako and then uendelee kupata burudani za story kali na simulizi za kusisimua bure kabisa. Ingia Play Store, download application hii na uendelee kupata burudani kem kem. Ebana, hii si ya kukosa kabisa.
Usibaki nyuma, pakua Simulizi Max sasa.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda